Mambo makubwa matatu ambayo unatakiwa uwe nayo ili uweze kuishi maisha yasiyo na majuto. Kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uvifanye ili uweze kuepuka maisha yaliyo na majuto mengi. Jambo la kwanza, fikiri mara mbili kabla ya kuzungumza neno lolote unapokuwa mbele ya mtu au unapokuwa mbele za watu. Kuna watu wengi leo hii wamepata madhara mengi kwa sababu tu ya kutokufikiria mara mbili wanapozungumza mbele ya mtu au mbele za watu. Kuna watu wengi leo hii mahusiano mazuri waliokuwa nayo yamevunjika au ndoa zao zimevunjika tu kwa sababu ya kutokuangalia nini cha kuzungumza au nini sio cha kuzungumza wanapokuwa mbele za watu. Kwa jambo la kwanza, fikiri mara mbili kabla ya kuzungumza jambo lolote. Jambo la pili, fikiri mara mbili kabla ya kutenda tendo lolote lile. Kabla ya kuchukua hatua yoyote, hakikisha kwamba unapata muda wa kufikiria mara mbili. Kuna watu wengi leo hii wamepata hasara kubwa kwenye biashara, wamepata hasara kubwa kwenye kazi wanazozifanya. Kuna watu wengi leo hii walifanya vitu ambavyo kwa kurupuka na wamepata majanga makubwa ambayo mpaka leo wanajutia tu kwa sababu ya kutokufikiria mara mbili kabla ya kutenda tendo lolote. Kwa hakikisha unafikiria mara mbili kabla ya kutenda jambo lolote. Jambo la tatu, tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri. Watu wengi leo hii wanajutia kwa sababu ya kutumia muda wao vibaya. Kuna watu wengi leo hii ambao ilibidi wasome wawe na mafanikio makubwa, lakini walipokuwa shuleni hawakutumia muda wao vizuri kusoma. Mwisho wa siku wamekuwa na maisha ya mabaya na wanatamani kwamba ule muda ungekuja wangesoma vizuri katika huo muda ambao wanatakiwa wasome, lakini ndio hivyo, muda unakuwa umeshapita. Kuna watu leo hii walipata fursa ya kazi, lakini hawakutumia ile fursa ya kazi kufanya kazi. Mwisho wa siku ule muda wa kazi wakatumia kufanya mambo mengine, mwisho wa siku wakashindwa kupata matokeo waliokusudia kufanya. Kuhakikisha kwamba ili kuepuka maisha ya majuto, hakikisha kwamba unatumia muda wako vizuri. Fanya kitu sahihi katika wakati sahihi. Kama unatakiwa muda ni wa kufanya kazi, fanya kazi. Kama ni muda wa kupumzika, pumzika. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kuepuka maisha ya majuto. Badilisha fikra, badilisha maisha.